Habari mtazamaji wa APC TV, nikukaribishe katika usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Jina langu ni Tumaini Munisi, na kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM ang'ara uongozi SADC. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Bandari za Tanzania zajipanga kutawala soko Afrika. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Tanzania yajivunia Kiswahili kukubalika. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Mhadhiri UDOM kizimbani rushwa ya ngono. Habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunaangazia katika gazeti la Jamvi la Habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Umoja wa Mataifa wampa heko JPM. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Balozi wake asema kutotegemea misaada ya nje ni sehemu ya mafanikio, afurahishwa na ujenzi bora wa miundombinu, huduma bure za elimu na afya, yapongeza hatua alizochukua kukabiliana na korona na kusema ni za mfano. Tanzania kukabidhi uwenyekiti wa SADC kwa Msumbiji. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tunaangazia katika gazeti la Jiji, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, RCDC na Dedi Pwani wamchefua Majaliwa, akero shule ya Mwarusembe kukosa madawati, atoa siku 14 anunuliwe, akirudi tena wajiandae, aoji mapato zaidi ya bilioni 2 wanazitumiaje, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Mhadhiri UDOM kortini rushwa ya ngono. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Tukiachana na gazeti la Jiji, tunaangazia katika gazeti la Majira, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM aandika historia tena, Mpina aruhusu matumizi ya jenereta kwa wavuvi. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Polisi waua aliyejaribu kuiba duka la M-Pesa. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Kafu yapokelewa kishujaa da Chadema wateua. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Tukiachana na gazeti la Majira, tunaangazia katika gazeti la Mtanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, moto wa kusaka wadhamini, CCM washambulia kimya kimya, ACT Wazalendo mipango yao, Chadema wafunguka mapokezi. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Mhadhiri UDOM kushtakiwa kwa uhujumu uchumi akidaiwa kuomba rushwa ya ngono. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Tukiachana na gazeti la Mtanzania, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, kibarua kizito NEC CCM ni cha kuamua hatima ya vigogo walioanguka kura za maoni majimboni na viti maalumu waliotuhumiwa kwa rushwa, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Wadhamini waagizwa kumfikisha Tundu Lissu mahakamani, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Mawakili wafundwa kushughulikia kesi za uchaguzi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaangazia katika gazeti la Nipashe, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, siri uteuzi kina mama ubunge Chadema ni hii. Kati ya majimbo 10 da wanaume wawili tu wachomoza, miji mikubwa washinda kura za maoni na kupewa nafasi, na habari inapatikana kiundani kabisa katika ukurasa namba 2. Ashikiliwa tuhuma za kumuua shemeji yake akiamulia ugomvi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Mtaalamu ataja sababu matetemeko ya ardhi, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Na tukiangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, ahadi za JPM kwa vitendo, jana treni, Jumapili meli, na habari inapatikana kiundani kabisa katika ukurasa namba 4. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yapunguza kodi ya vati, na habari inapatikana katika ukurasa namba 7. Waziri Mkuu, maagizo ya Rais Magufuli yamefanyiwa kazi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Na tukiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa katika habari za michezo, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili.
Hukumu ya Morrison, maswali 10 yenye utata. Mawakili wabaini madudu udhaifu. Mwanjala naye afichua kila kitu. Bosi TFF ni hii kashfa kubwa. Simba wamtumia Salam Senzo na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Zinakuja mashine funga kazi Jangwani. Riwaya ya Beka Mfaume ipo ndani na habari inapatikana katika ukurasa namba 16. Msiogope, tunaweka rekodi tu. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika kuangazia vichwa vya magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, nikutakie asubuhi njema.